Wanaita Wasomali, walikuwa wanaita nini? Walikuwa wanaitanga Malshabab. Mimi nataka niwaambie hivi, hii jamii ya Wakikuyu, mimi sitaogopa kuambia ukweli, nyinyi ni mafisi. Kenyatta amekuwa uongozini miaka 15.
Correct.
Haya, Kibaki amekuwa uongozini miaka 10. Uhuru Kenyatta amekuwa uongozini miaka 10. Hiyo ni miaka 35. Bado mnataka ile ofisi ya kutaka kurudi kwa serikali. Sasa hivi mmeenda kuchukua Edwin Sifuna, mnataka kumtumia kama ngazi ndio mrudi kwa serikali.
You are right.
Tunawaambia ng'oo, hamtaingia.
Haiwezekani. Tatu mbili.
Hamtaingia. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Wakikuyu wacheni ufisi.
Watu wamechanuka saa hii.
Wacheni ufisi. Ukiangalia mtu hapa anaitwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, yani saa hii yani ni kama anabishana, anataka kuvaa kiatu cha Raila. Hauwezi.
Eyawa.
Hauwezi. Na mimi nakuambia Murkomen, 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 shika huyu mtu. Kodiaga direct. Funga yeye huko. Tuone wa Munyoro wataenda maandamano siku ngapi? Mkikuyu ataenda maandamano siku 3 na amechoka. Akumbuke waru zake zinaozea kwa nyumba.
Eyawa.
Akumbuke maragwe zinaozea kwa nyumba. Akumbuke soko, akikumbuka pesa, hautamuona kwa maandamano. Rigathi Gachagua alisema nini? Huyu Raila tukimuua ni wiki 3 Wajaluo wataandamana na wachoke. Hata mimi nasema Rigathi Gachagua tukishika ni siku 3 Wakikuyu wataandamana, wakumbuke waru, mbosho na ng'ombe na mbori na warudi kufanya kazi na makabeji. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, tusijaribu kutishwa hapa.
Eyawa.
Murkomen, shika Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua must be arrested with immediate effect.
With immediate effect.
Hatutaki mchezo. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, mimi ile mchezo yenyewe, mimi mkinipatia kuwa Minister of Interior, Rigathi Gachagua ningekuwa nishapita na yeye.
Tunamaliza hizo maujinga.
Eyawa.
Bwana, acha nikwambie, kama kulikuwa na kikundi kibaya hapa Kenya, Kenya kilikuwa ni kama kinataka kuoverpower serikali, ilikuwa ni Mungiki, lakini Michuki na Kibaki akaimaliza.
Yes. Serikali isafishwe.
Itakuwaje Rigathi Gachagua hapa anakuja kutuambia nini? Who are you? And what are you? Who the hell do you think you are?
We are unbwogable.
Eh? We are unbwogable. Hii serikali is unbwogable.
Eyawa.
We don't want, hatutaki ujinga na upumbavu. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Nataka nirudi ingine. Niambie mbunge wa Embakasi East, my dear friend, unataka kukuwa president. Unataka kukuwa party leader, leader mwananchi. Unataka kukuwa kingpin kule Nyanza. Unataka kuwa governor Nairobi, mtu mmoja. My dear friend, hata kama ni kuchanganyikiwa, hii imekuwa triple kuchanganyikiwa.
Eyawa.
Mimi nataka niseme hivi, tuache michezo, siasa ya upumbavu. Angalia kama Western wanapangwa na mwanamke. Hivi viongozi wawili Sifuna na Natembeya wanapangwa na mwanamke.
Eyawa.
Mwanamke ndo anawapanga. Pauline Njoroge ako ndani ya Linda Mwananchi, ako on mission. Yeye si blindly. Kama unaweza resign kwa party ya Jubilee, mnafikiri ni mjinga? Huyu ni Delila mwenye alinyoa Samsoni nywele na atanyoa nyinyi Waluhya.
Eyawa.
Kuna wazee wengine hapa watatu hapa Western. Mwingine anajiita Fred Gumo, mwingine anajiita Ambwera, sijui Ambweha, mwingine anajiita hapa huyu alikuanga nani? Huyu Moody Awori. Hati wanakuja kutuletea mwanaume mwenye anapangwa na mwanamke. Hati wanasema kama hutaimba Sifuna Western haukai huko. Tunawaambia hiyo Western tutakaa na inapasuka. Tunapasua Western.
Eyawa.
Tunataka Trans Nzoia waende pamoja na Bungoma, Kakamega, Vihiga, Busia. Tunaenda na Atwoli, tunaenda na Mudavadi, tunaenda na Oparanya. Kwendeni kabisa.
Eyawa.
Mr. Speaker, kwa majina na Onyango Dana na FPA ambassador kutoka Busia Butula. Mimi nataka nianze na hii mambo ya Okoth Obado. Mr. Speaker, mimi nafurahi sana na ushahidi ambao umepatikana. Huyu mtu, Mr. Speaker, huyu mtu hafai kushikwa. Huyu mtu anafaa nyongwe. Kwa nini nasema hivyo, Mr. Speaker? Huyu mtu Okoth Obado anafaa nyongwe kama lesson kwa wanasiasa ambao wako na tabia kama ya kutumia wasichana hii Kenya, na wako wengi, si yeye peke yake. Okoth Obado anafaa nyongo. William Ruto pamoja na huyo jaji ambao kwa ruling ya hiyo kesi, huyu mtu apewe hukumu ya kinyongo. Nimemalizana na hiyo. Nikiingia kwa hii Aden Duale ameita Wakikuyu kuwa hao ni mafisi. Ni ukweli na support hiyo kitu. Wale watu ambao wamekula hii Kenya sana ni watu wa gani? Si ni Wakikuyu?
Correct.
Kuna wale Wakikuyu wengine hadi bado wanaishi kwa squatters.
Kwa sababu kuna familia ya mtu mahali ilijikamilia shamba zao. Ukweli uongo? Hawa Kikuyu wote pamoja na hadi huyu Aden Duale mwenyewe. Mimi last week nimekuwa mgonjwa nikaenda hapa Malusi. Nimelala kwa gunia. Kuuliza mattress iko wapi, nikaambiwa mattress imepelekwa Ol Kalou. Pia yeye ni fisi. Ukweli uongo? Aden Duale wewe ni fisi, pia hao Wakikuyu pia hao ni mafisi. Nikiingia kwa mada ingine, Mr. Speaker. Hii mada ya huyu party, huyu Babu. Babu, wewe msimamo wako ni gani? Mara unataka governor, mara wewe ni party leader, mara wewe ni kingpin. Sifuna, mimi tunaishi kuambia kila siku kijana yetu, hao watu wa Nyanza, hao watu wa maji, hao hakuna siku watakusaidia. Rudi ushikane na vijana wenyu wa Luhya kama Patrick Osoi, vijana ambao wanaweza kusaidia, ambao mnaweza songa nao mahali. Hao watu ni watu wa personal interest. Nimesikia hapa mwanabunge akisema kuwa Waluhya tunapangwa na Wakikuyu. Hatujakataa, ni ukweli. Hao Wakikuyu wameiba pesa ya Wakenya miaka mingi sana. Sisi hiyo pesa ambayo wameiba wacha tutumie, kwa sababu ni pesa yetu wametuibia. Wameiba ama hawajaiba? Tukiletea Waluhya tukulie pesa, kuna shida? Hatuna shida, tunakula pesa yetu wametuibia. Na mimi nawaambia kila siku nikisema, ule mtu ambaye anaweza kuongoa hii Kenya ni none other than Patrick Osoi the sixth, au wengine ni sarakasi, vipindi, masangwenya na katets. Nikiongelea swali ya goons na Mungiki, Murkomen anaishi kutuambia kila siku kuwa Rigathi Gachagua ako na goons na Mungiki. Mtu ambaye anafaa shikwa wa kwanza ni Murkomen, kwa sababu anajua huyu mtu ako na goons na Mungiki na hajamshika.
Unajua alikuwa amepromise
Mbona Murkomen hujamshika na unajua ako na Mungiki? Why? Mbona hujamshika na unajua ako na Mungiki? Wewe Murkomen na wewe na Rigathi Gachagua wake, nyinyi wote mnafaa mshikwe, na nyinyi wote ni Mr.
wind up, wind up.
Nobody. Asante sana Mr. Speaker.
Mr. Speaker, kwa majina naitwa Ben Ouru kutoka Kisii, mtetezi wa Wakisii.
Yes.
Nimekaa sana kwa hii bunge bila kuongea, lakini leo nimeguswa, lazima niongee, na ninataka ni join team one term.
Ongea. Eh, ongea. Yeah.
Kwanza kabisa nataka kuleta salamu ya Fred Okengo Matiang'i.
Matiang'i.
Tulikuwa pale Utawala siku ya leo kwa kanisa ya SDA, alinifurahisha sana mpaka ngaona lazima niongee.
Lakini muko nikia mandani.
Kwanza kabisa nashukuru sana Sifuna. Hiyo ni timu ambayo inaonyesha ya kwamba tuko strong. Sifuna saa hii sio senator. Nataka tuanze kuzoea ya kwamba Sifuna saa hii ni rais, kwa sababu hata Fred Matiang'i ametuambia pale, hiyo timu ya Babu ya Orengo kuna president hapo.
Sifuna. Yeah. Hey. Hey. Hey.
Kwa hivyo tusiane maneno mingi mara nini mara nini, tuanze maneno ya ukabila ama nini, Wakisii wako sijui wachache ama nini.
Hey.
Uongozi Mungu ndiye anapeana.
Aha.
Kitu kingine ya pili, hii maneno mnaongea ya Wachawa, wacha niwaambie wanabunge wenzangu. Unajua saa zingine tunasahau hapa mahali penye tunakaa Nairobi ni ya Wakikuyu, nyumba tunakaa ni ya Wakikuyu. Sasa mkisema eti Gachagua asikwe, Gachagua hawezi sikwa eti awekwe jela saa hii. Gachagua hakuna hata Raila hakuna saa hii. Unajua ina shida sana mkisema eti Gachagua ataweza eti Murkomen ako na nguvu ya kusika Gachagua eti awekwe ndani. Hakuna, anasikwa kama nani?
Anashikwa kama nani?
Kwa hivyo sisi kama watu wa one term tusikuwe na hiyo msimamo na tujue ya kwamba kama sio Sifuna ni Matiang'i.
Wewe. Yes.
Hapo kuna president mubarikiwe.
Sante.
Sawa.
Mheshimiwa Spika,
Umeongea, uko kwa program. Sawa.
nikianza kwa majina naitwa
Hata spika mwenyewe mada ni tamu, lakini yeye mwenyewe anarudisha pembe ndani. Sawa, tuendelee haraka haraka.
Sawa sawa, asanteni wanabunge.
Dakika ni 3. Kenya TV.
Kwa majina kwanza naitwa Dongo Christopher, mwakilishi wa eneo bunge la Ndhiwa constituency, Embakasi chapter. Kwanza kabla niingie kwa mada, ningependa kuomba jambo moja hapa. Hata katika ile bunge ya Senate letu ama National Assembly, ukipewa nafasi kuna point of interruption. Usipopewa nafasi hiyo, acha kusumbuana. Ukipewa nafasi yako, tumia nafasi yako. Usipopewa nafasi, achia mwenye ako na nafasi, achia nafasi yake. Nikiingia kwa mada, kwa upande wa Gachagua na Murkomen, niko na swali kwa Gachagua. Gachagua, mimi ni Mkenya na ile sheria najua mwenye ako na uwezo wa kulinda mwananchi ni serikali, si gun ama uhuni.
So ukituambia hata juzi ulilinda kura ya ama mlilinda kura zenyu huko, unamaanisha kuna nguvu ya kushinda serikali. Murkomen, umepewa kazi, fanya kazi yako ya kushika Gachagua, tuone atatupeleka wapi na hiyo nguvu yake.
Correct, correct.
Jambo lingine, kwa nyinyi watu wa mlima, sijazoea kutumia hiyo lugha, lakini leo inabidi msituambie eti nyinyi ndio mnatuamulia mwenye anakaa kwa kiti ya urais hapa Kenya. Hapo mnajidanganya. 202 mlikuwa na Kibaki wenyu, nani alimweka hapo kama si hawa wajaka mnadharau?
Facts hizo ni ukweli.
207 mlikuwa na mtu wenu, hakushindwa, wakuwa hawakuwa.
Alishindwa walikuwa
Hawa wajaka mnadharau saa hizi eti wamepewa Ministry ya Finance. Hiyo ni ukweli. So msitudanganye hapa. Ruto akiingia, Gachagua hakuingiza Ruto. Ruto alijiingiza pale yeye mwenyewe. Uhuru akishikilia na Raila wetu akawabwaga. Sasa hii mtatoa kura wapi? Muleme peke yake. Waluo tuko nao kwa two term.
Ni ukweli wewe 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 wewe.
Hiyo ni ukweli uliopo. Kwa Babu Owino, hata babu asifai kuongelea mambo yake juu ajielewi yeye mwenyewe. Ajielewi. Mara yeye ni mbunge, anataka kurudi ubunge, mara anataka kuwa gavana wa Nairobi, uvicha hawezi akamshinda hata Sakaja mwenyewe.
Kabla ni yake.
Anataka kuwa kingpin wa Jaluo na hata Luone ukimuuliza anatoka wapi Luone hajui.
Bado, bado, bado.
Hajui hata kwa Luoni. So hapo kwa babu wewe anang'ang'ana kina Orengo, mkishalewa huko kama mng'ang'ana tu huko. Hapo sitaki kuongea sana. Kwa mambo na Duale, Duale rudia hiyo mambo tena.
Wind up. Wind up, wind up.
Rudia tena na nitakusupport.
Wind up.
Asanteni.
Sawa. Dakika ni 3 buda.
Sasa.
Nani moja.
Asante sana Mr. Speaker.
Sawa.
Mimi kwa majina, mimi ndio Mr. Opposition, Mr. One Term.
One time.
Correct. Mimi na believe kwa one term.
One time kabisa.
Wacha ni respond ndugu yangu Mjaluo. Hata mimi ni Mjaluo, Oduor Otieno. Nataka kukuambia ndugu yangu, inafaa uheshimu Sifuna. Kwa sababu ya nini ndugu yangu?
Yeah.
Hakuna wenye wamepigana na hakuna wenye wameungana na sisi kama Wajaluo kupigana hii vita kama si Waluhya. Tuambiane ukweli. Waluhya wamekaa na sisi hata kama Wetangula, Mudavadi, nani wamenunuliwa, but bado wanasimama na baba.
Hey, semeji ni mboga.
Hata wakati wa mwisho, nakumbuka maandamano ya mwisho, tukivaa sufuria kwa kichwa kidogo hadi Sifuna apige polisi gumi akitaka kushutu Mjaluo. Waluhya ndio wenye wamesimama na sisi, waliweka ukabila kando, wakaamua kukaa na sisi. Huu mkale ambao sasa hivi mnataka kumkufia nyinyi kama Wajaluo wenzangu, huu mkale 2013 tulipomwambia, alipokalishwa na wazee kutoka kwao, wakamwambia simama na baba Raila Amolo Odinga, alisema ati yeye atasimama na watu wa mlima, akakubali kusimama na Uhuru Muigai Kenyatta. Tukaenda katika uchaguzi akatubetray. Huyu Kalonzo tunakumbuka in 2007 tulipokuwa tukienda katika uchaguzi alituruka.
Hey.
Sasa saa hii Muluya ameamua tulipe deni, mbona tusimlipie deni?
Hey. Hey.
Hao Waluhya wamekuwa wakikana sisi, mimi sijaiona Waluhya wamekuwa wakikana sisi. Ukitaka kwenda ushago tunakaa na hao kwa magari, tunakaa na hao hadi kwa crate kama magari zimejaa, hadi tukakuwa mashemeji.
Hey. Yeah.
Sasa hivi wanatuambia tupatie Sifuna kura, kuna Mjaluo mahali anapanua mdomo anataka kupatia Mkale.
Hey.
Mimi nataka kuambia huyo Mjaluo, wewe uko na kichaa na wewe umerogwa, na wewe inafaa uende utafute matibabu.
Hey. Hey. Tutampeleka hapo kwa Mama Lucy. Aende apime.
Na hapa kwa hiyo ni tabia mbaya sana.
Hey. Sana.
Lazima Mjaluo ni mtu ambaye hajaiosha mtu, ni mtu wa kusimama na ukweli, ni mtu ambaye liwe liwalo anarudisha mkono.
Ehe. Ehe.
Mimi sijaona makosa ambayo Waluhya wametufanyia.
Aki shemeji ni mboga.
Mimi sijaona kama kutuua.
Hey. Mm.
Uhuru na Ruto walikuwa katika serikali kifo ya Toto Pendo, tukihesabu Uhuru tunahesabu Ruto.
Moja.
So mimi sijaiona mahali Mluhya ametuua, hakuna.
Hakuna. Waambie ukweli.
Mimi nataka kuambia Wajaluo wenzangu, Sisi hatuna vita na Waluo.
One time.
Haleluya.
Kama tuko na vita na Wakikuyu, tuongoje siku yenye tutaiona Ndindi Nyoro akisimama. Tuanze vita yetu na Ndindi Nyoro.
Wind up, wind up.
Wakati tutaona mtu kama Rigathi Gachagua anasimama, tuanze vita yetu na Rigathi Gachagua.
Hey.
Lakini tukiona mtu kama Sifuna anasimama, turudishe mkono sisi kama jamii, kwa sababu saa hii nasikia mnasema ati saa hii Ruto anapelekea maendeleo.
Hey. Si ndio? Hey. Hey.
Unajua hata barabara kuenda Ruto anatoka Rift Valley, wale tunatoka nao Western, tunatumia route moja.
Moja.
Maendeleo itakuwa mingi sana Nyanza, na hiyo bwana, tutaki kutumia akili.
Hey.
Mambo ya pili, Mr.
Wind up, wind up, wind up.
Nikimalizia, nataka kumaliza na mtu anaitwa Duale. Mimi kitu ambayo najua Duale, hata namba yao Wakisii wako wengi sana kualiko.
Kabisa.
Siwezi kaa chini kuongelea mtu kama Duale. Duale ndio mtu anakuja anachukua mtu kama Gaucho kuwa Surgeon Mama Lucy.
Hey.
Surely. Wanachukua Gaucho akuwe Surgeon Mama Lucy. Alafu tunasema ati oh, Kenya inaendelea vizuri.
Haiendi vizuri.
Hata anasema watu ni mafisi. Fisi wa kwanza hapa Kenya ambao tunawajua saa hii ni hawa Maoria.
Wari.
Hawa Somali, kuanzia na huyu Mgarissa huyu ambaye hata si Mkenya ni Msomali. Inafaa hizo tabia zake aende aseme
Wind up, wind up, wind up.
Somalia.
Watu wa Somali wanakufa na anga, watu wa Somali wanakufa na vita, aende apigane Somali.
Hey.
Na sasa hata tumechoka na mtu anaitwa Junet. Junet anapigana hadi na Oketch Salah, ukitaka kujua ndio fisi. Oketch Salah ni ndugu yake, wanapigana na yeye. Ukitaka kujua wenyewe ni mafi. Sasa sisi tunataka kusema hivi, tukiongelea mtu fisi ni kuanzia hao wa Somali ambao wanatusumbua hapa Kenya. Hata sasa hapa Eastleigh tunawaona.
Hey.
Eastleigh wanatuita nywele ngumu. Mr. Speaker, wacha nimalize nikisema hii. Oria wanatuita nywele ngumu. Ati nyinyi nywele ngumu. Alafu wanakuja kutuambia sisi ni sisi, unajua ati sisi mafisi. Unajua hata wewe Mr. Speaker huwezi kuwa Oria. Huwezi kuwa Oria kwa sababu wewe ni nywele ngumu, wewe ni nywele ngumu. Na nikijaribu kudanganya, niambie kama ushaitongoza Oria kaingia box. Niambie. Sasa mimi nataka kusema hivi Mr.
Wacha ni
Speaker.
ilikuwa ni mkaunti.
Hapo wakanyage.
Sisi heri tusimame hata na huyo Rigathi Gachagua ambaye ni nywele ngumu kama sisi.
Nikashagua. Cha.
Heri tusimame na huyo.
Asante, asante, asante.
Asante, asante.
Na watu waheshimu de facto.
Hey.
Agri Orengo, working constitution.
Hey.
Hii katiba ambayo unanyamba nyamba nayo hapo, najua Ruto alisema no.
Yes. Hey.
Na hii katiba ambayo tunatumia hapa Kenya, Ruto alisema no.
Hey.
Haezi kaa na bibi ambaye hakutongoza. Aende atongoze bibi ndio Ruto asimame Kenya.
Yes. Yeah.